Hamisa Mobetto bado anaendelea kuipambania ndoto yake licha ya kukatishwa tamaa na watu wengi sana. Vingi tumesikia vikisemwa, vikiongelewa, lakini tunamuona namna Hamisa Mobetto alivyokuwa na focus zaidi kwenye mambo yake, akikiamini kile kitu ambacho anakifanya na pengine ana plani kubwa sana katika mziki wake. Hivyo kelele za mbweha wala hazimpunguzii mwendo kabisa. Na amekuja na bonge la dongo kupitia kwenye Instagram page yake akionyesha msisitizo kwamba yani hili ni trailer tu, kwa maana kwamba hapo ameanza tu, huko mbele msije mkatafutana. Nakumbuka kuna siku Romy alishawahi kuposti na kusema kwamba wale watu ambao walikuwa wakimdhihaki kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz kipindi kile, walikuwa wakimkejeli kweli kweli, ndio hao hao ambao wanaonekana sasa hivi wakimuomba msaada ama wakitaka usaidizi kwake. Kwa mara nyingi sana tunawafanya hata watu wengine wawe na tabia mbaya kutokana na kwamba mtu unashindwa sasa, hata ukijifikiria kwamba nimsaidie hivi huyu, yani mpaka uwe na moyo kweli kweli wa kumsaidia mtu ambaye alikudhihaki, alikupiga mawe, alikutusi ama alikutema mate chini, alafu amekuona unapata mafanikio, ndo huyo huyo mstari wa mbele kuja kuomba msaada, kuja kuomba connection na kadhalika. Wakati ulivyoanza alikuwa wala hakuthamini, haonyeshi mchango zaidi ya kukukejeli na kukuharibia pengine kwa wengine ambao walianza kukuelewa. Kwa hiyo safari ya kuanzaga, yani mwanzo wa safari mara nyingi sana huwa ni mgumu, lakini mwisho wake endapo ukiendelea kufocus ama kufanya kazi kwa juhudi na kuamini zaidi kile ambacho unakifanya kwamba utaenda kutoboa one day, basi unakuwa na mwisho mzuri baadaye. Sasa Hamisa Mobetto bana, licha ya kwamba anapigwa mawe sana mara tu baada ya kuachia EP yake, unaona hata mapokezi ya watu walivyokuwa. Ila nakumbuka Aunty Ezekiel siku ile alisema kwamba yani yeye sababu ambayo ilimfanya aache kuimba kipindi kile ni maneno ya watu, yani kwamba mapokezi hayakuwa mazuri, kwa akaona yeye jamani, niacheni, ngoja tu niache, hizi ni fani za watu. Akafocus zaidi kwenye kuigiza, mpaka sasa hivi jina lake limekuwa kubwa kwenye kuigiza. Laiti kama angekuwa hajakata tamaa, pengine naye angekuwa ni moja kati ya mastaa wa ama ambao kati ya watu ambao wanafanya pia Bongo Flava, lakini aliacha kutokana na maneno ya watu. Lakini tunamuona namna ambavyo yeye Hamisa Mobetto ameendelea kufocus katika jambo lake. Leo hii anatuambia don't ever let anyone tell you that your dream are impossible. It is impossible to them but not you. Yani anakuambia kwamba hata siku moja kamwe usimfanye mtu akakwambia kwamba eti malengo yako ama ndoto zako hazitofanikiwa ama hauwezi ukafika mbali. Hapana, unaweza kabisa. Everything is possible. Kuna kitu ambacho kinashindikana hapa chini ya jua. Labda kishindikane kwao lakini sio kwako, au labda kishindikane kwenu lakini sio kwangu. Anakuambia it is impossible to them but not you. Anakuambia yani labda kishindikane huko kwao lakini sio kwako. Kwa hiyo hapa tukianza kumweka kwa Hamisa Mobetto kwamba amezungumza, yani kwamba kwa mfano tuka-act kwamba ndo amezungumza yeye, kwa sababu siku zote huwa anasema mtu hawezi akaandika ama kaposti kitu hata kama sio handwriting yake, lakini ni jambo ambalo linamhusu kabisa, na anaona kabisa mashambulizi ambayo anayapata mara tu baada ya kuachia EP yake hiyo, na si leo wala jana kuanza kusemwa, lakini leo hii anatuambia kamwe usiruhusu mtu yoyote kukatisha tamaa katika ndoto zako, kukwambia kwamba hapo hautotoboa, hautofika. Never kabisa. Yani ishindikane kwao lakini sio kwangu. Kwa hiyo huyu ni Hamisa Mobetto anakuambia yeye anaendelea kupiga mbio, utajua wewe mwenyewe. Jamani, kuna wimbo ambao anatamba nao sasa hivi Hamisa Mobetto wa Bele, ambao ulikuwa ni kama ni track ya bonus tu kwenye zile nyimbo zake, kwa sababu EP yake na nyimbo 5, ila ameweka huo wa 6 kwa ajili ya bonus tu, ukizingatia ni ambassador wa Bele, na ndio maana amekuwa na ukaribu zaidi na Rick Ross na kadhalika. Kwa hiyo ameamua kuitangaza Bele kwa njia hiyo, na watu wamemuona kama Cardi B hivi, wamemuona kama mtu fulani hivi wa nje kutokana na baadhi ya nyimbo ambazo ameziimba, yani kutokana na baadhi, yani huo wimbo namna ulivyo, shooting yake na kadhalika, location zake na kitu ambacho anakiimba, ungenge mwingi kweli kweli. Na kwenye huo wimbo kuna kitu ambacho alikizungumza, kuna siku nikakwambia huenda hili likawa dongo, kwa maana kwamba pesa ya mtu sumu, kama wana uchungu wa kalambe ndimu. Kosa kwa ulizo ni wakina nani hao, ina maana dongo likarudi kwetu kwetu sisi, kwa maana kwamba embo hata kama unaona kabisa kwamba Anatumia pesa zake vibaya, muache. Anakwambia pesa ya mtu ni sumu. Sasa kama pesa ni yangu mimi, we una uchungu gani? Basi nenda kalambe ndimu. Kwa hata kama mnaniona mimi napoteza pesa, wengine wanasema hizo pesa za Hamisa bora tangepeleka kwa watoto yatima. Wanasema hivyo. Kwa Hamisa sio kwamba hayo hayamfikii, yanamfikia. Na ndio maana hata kwenye hiki kibao cha Bele kuna maneno yamesikika hivyo ya wimbo huo. Nyingine bado hajaziachia kwenye YouTube, lakini naziona kwenye Boomplay zinasikika huko na platform kadha wa kadha za mziki, za audio, lakini huku kwenye YouTube bado hajazipandisha. Pengine anataka kuangalia kwanza upepo wa hii yake ya kwanza aliyoitoa, kwa sababu ina siku tatu Bele, hiyo pop it yake hiyo ya Bele ina viewers wangapi? 62,000. Lakini kwa bahati nzuri iko kwenye list ya muziki ambazo zina trend, yani 20 on trending for music. Kwa bado ina trendi japo ina viewers wadogo kweli kweli, ina viewers wachache 62,000, si haba. Lakini comment ni nyingi, 415, kuna wanaopongeza, kuna wanaopenda, wanaoponda. Kwa hiyo hayo yote ni yapo tu kwa binadamu, wala hauwezi ukazuia. Lakini huyu ni Hamisa Mobetto. Watu wengi sana wamemnanga kumwambia kwamba oh, hakuna unachoimba. Huyu alisema nampenda huyu dada, lakini kwenye kuimba anisamee, sitaki kuwa mnafiki, Mungu anisamee. Anaumiza masikio, hajui kuimba huyu jamani. Anaumiza masikio. Kwa mtu kabisa anakuambia kitu kama hiko. Ina maana kama una moyo wa kile kitu ambacho umekianzisha, hakika utaishia njiani. Na Hamisa anakuambia hata siku moja usikubali mtu akwambie jambo lako halitowezekana, ama ndoto zako hizo hautofikia popote. Watakaoshindwa ni wao, lakini wewe endelea kusonga mbele, kamwe jambo lako halitoishia njiani. Kwa Hamisa Mobetto anajua mwenyewe alipotoka, anajua anapokwenda, na ndio maana leo ametujia na hili dongo la kwetu kabisa bila kupepesa macho. Anatuambia hivyo, tumwache kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe anajua anakoelekea. Kwa hiyo maneno ya watu kamwe hawezi kumkatisha tamaa. Na ni kweli hizi comments zinakatisha tamaa, sababu huyu alikuja hapa akasema kwamba Hamisa kwenye kuimba sisi wa Tanzania, Hamisa kwenye kuimba sisi kama Watanzania tunakuona kama Mwijaku. Yani kwenye kuimba, yani bado kabisa. Huyu anasema kwamba alaaniwe Diamond kwa kumdanganya huyu dada kuwa anajua kuimba. Kwa watu wanafikiria pengine Diamond aliye mdanganya ama ndiye aliyemwambia kwamba anapenda kuimba na kadhalika. Yani anaweza kuimba hivyo, wakati hiyo pengine ni passion yake mwenyewe tu. Alikuwa anatamani kufanya mziki, kwa ameona kabisa huu ni wakati, basi akaamua kufanya. Huyu anasema hapana, huu mrembo wetu abaki tu kwenye mitindo. Kwa kila nyimbo zake zinapowekwa kwenye peji kadha wa kadha za udaku huko, comment nyingi sana unaona za kuponda. Hakuna hata ya kumpongeza Hamisa kwa pale ambapo amefika. Wengine anasema jamani, tukimsifu tutakuwa tunaongea unafiki. Bora tu mtu aambiwe ukweli, ajue kabisa kwamba hapana. Kwa hiyo ngoja tuangalie, lakini kwenye hiyo EP yake ambayo ameweza kuiachia, japokuwa bado hajaziweka nyimbo nyingine huku YouTube kuna huo tu ambao pengine anaangalia upepo utakavyoenda, lakini kikubwa ni kwamba naye pia na ile spirit na kuonyesha kabisa na kuonyesha juhudi ya kile kitu ambacho anakifanya bila kukatishwa tamaa, na ndio maana anakuja na haya kwa mara ya kwanza kabisa mara tu baada ya kuachia EP yake, kwa sababu anajua kabisa anapigwa mawe, na siku zote mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida sana anayoyapitia Hamisa Mobetto, na uzuri anajua kabisa kwamba hayo yote ni yani, hii ukiachana na muziki vingi sana ameshafanya. Kwa hiyo kusemwa kwake ni kama kawaida. Kwa celebrity yoyote kusemwa, kudhihakiwa na mara amefanya jambo zuri ama baya ni jambo la kawaida sana, ukizingatia ni mwanzo tu huo. Lakini ndo hivyo, anakwambia kama hayawezekani ni kwenu, lakini sio kwake Hamisa Mobetto. Kwake kila kitu kitaenda bie kabisa. Wala haruhusu mtu yoyote kumwambia kwamba ndoto zako hazitofanikiwa, sijui nini na nini, wala watu wakatisha tamaa. Kwa hiyo anakwambia kamwe kamwe kabisa usiruhusu mtu akwambie hivyo. Kama kitu hakiwezekani ni kwake, ni kwao huko, lakini sio kwako, ama sio kwake yeye Hamisa Mobetto. Kwake kila kitu kinawezekana na atafanya no mara, yani labda muache kumfuatilia ama mumblock. Yani kama inakuwa ni shida kabisa, yani unaona anawazingua ama anawapunguzia bando, anawamalizia bando, basi unaenda pale tu una block, una unfollow or whatever, unajua mwenyewe hivyo. Yani tuseme una unfollow, tuseme kitu kama hiko, alafu unaendelea na maisha yako mengine kama unaona anakuboa, lakini yeye anakuambia safari haitoishia hapo, bado ana Endelea. Yaani hii ndo maana halisi ya hiyo posti yake. Je, unaweza kuwa na spirit yake Hamisa Mobetto? Naamini kabisa katika maisha ambayo tunayaishi, wengi sana huwa tunayapitia haya makwazo. Wengine wanakata tamaa mapema sana, lakini wengine wanapambana mpaka kieleweke. Hamisa Mobetto unamweka kwenye kundi gani? Je, katika juhudi zake hizi no mara anapigwa mawe kiasi gani, unampongeza kwa hizi hatua ama unampongeza kwa namna ambavyo hatishiki na maneno ya watu, ama naye unamwambia achane tu na mziki kwamba sio mahali pake? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia, kusubscribe ndo jambo la msingi zaidi. Usahau kushare pia na kulike. Mary Joseph.